Akizungumza na wanajumuiya hao, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmudi amesema nyenzo muhimu katika maisha ya kila siku ni elimu, hivyo amewataka wanajumuiya hiyo kuitumia vizuri elimu waliyopatiwa ili kujikwamua kimaisha na kuondosha utegemezi.
Kwamba kuweza kupata kiinua mgongo na kupata pensheni ni lazima uwe umeajiriwa tena na serikali. Hapana, haiko hivyo. Serikali kupitia ZSSF imeliona hilo na imeweka utaratibu maalum hata wale wanaojitegemea kwa biashara zao na shughuli zao kuweza kujiwekea akiba na michango, hatimaye waje wapate kiinua mgongo na pensheni umri utakapokuwa umekwenda sana. Sasa haya ni baadhi ya mambo ambayo kupitia mafunzo ya leo mtakuwa mumeelimishwa. Na kuelimishwa kwa hayo maana yake mtakuwa kwa hatua ya kwanza mumeondokana na umasikini wa fikra, sasa mnaelekea kuondokana na umasikini wa kipato.
Mgeni maalum katika mkutano huo, mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, amewapongeza wanawake hao kujiunga katika jumuiya hiyo na ameahidi kushirikiana nao na kutekeleza ahadi zote alizoziahidi kwa jumuiya hiyo.
Pongezeni sana kwa kukubali kujiunga katika umoja huu. Kumsaidia mmoja mmoja inakuwa ngumu, lakini mkiwa katika umoja kama hivi, basi msaada unakuwa rahisi kukufikieni. Tuwasihi muendeleze umoja huu na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kwa kiwango kikubwa sana changamoto zenu zitatatuliwa. Nikupeni ahadi kwamba nitafanya kazi na umoja huu. Mwenyezi Mungu akitujalia, tukiingia madarakani tutafanya kazi kwa karibu sana na umoja huu, kwa sababu natambua, na hili ninalisema kwa sababu natambua kwamba hali zenu, kipato chenu ni cha chini sana.
Wanawake wa jumuiya hiyo wamesema jumuiya hiyo imewapa faraja kwa vile wana imani kuwa itawasaidia katika kuendesha maisha yao. Jumuiya hii ya wajane inayofahamika kama Zawio imeanzishwa rasmi kwa upande huu wa Zanzibar mnamo Disemba 12 mwaka 2019 ikiwa na lengo la kuwawezesha wanawake kiuchumi. Nikiripoti kutoka wilaya ya Mjini ni Muzna Taji wa ZBC.